Haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Natoka gama race ka Usain Bolt, mtu fulani muhimu kama Center Bolt. Ukionekana weak when you really not, lazima uwe humble pate minoti. Tuna hustle every day tupate nini? Dow. Mademu mnakosa juu ya nini? Dow. Madanga mnataka juu ya nini? Dow. Kukesha tunakesha juu ya nini? Dow. Ha. What's up, everybody? This is the Rap Goddess, aka Female Kendrick, aka Rosa Ree. Bwa! Nyimbo yangu mpya inaitwa Dough. Ni nyimbo ambayo inazungumzia njia nyingi ambazo watu wanazitumia ili kupata pesa au kuweza kupata pesa. Dough nimeifanya na Lufa, producer Lufa pale Wanene Studios. Ni idea ambayo ilikuja tu kichwani kwa sababu always on a regular nikiamka natafuta a new way to get money. Mi ni Mchaga, kwa hiyo that's all I'm thinking about. I'm just thinking about how nitapata vipi hela. Where am I going with my life? Kwa hiyo on a daily najikuta nafikiria njia nyingi tofauti of where I'm getting money. Kwa hiyo nikafikiria na watu pia kwenye jamii wanafanya nini ili wapate pesa, unaelewa? Kwa hiyo nimeweza kuchanganya, tuna hustle tupate pesa. Kuna watu wanakosa madem kwa sababu ya pesa, kuna watu wanataka madanga kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo tunakesha kwa sababu ya pesa. Everything is about money. Mkataba wangu na The Industry umeisha, sijatoka wala kutolewa The Industry. Kwenye biashara ni decision ya mfanyabiashara kuendeleza mkataba or not, umeelewa? Kwa hiyo lebo sio ya kwangu, sio mimi na decide kama tuendeleze au tusiendeleze. Lakini hata mimi nikiwa approach sasa hivi na mwenye lebo kwamba tuendeleze mkataba, what do you think, should we continue? Tunaelewana kwa sababu ni maelewano. Kama kuna mimi nina gain au na benefit in any way, kuna advantages fresh. Hapana, sijuti kwa sababu The Industry pale, kabla ya The Industry of course bado nilikuwa nafanya mziki, nilikuwa na hustle. The hustle didn't start nilipofika The Industry. Kwa hiyo nilipofika The Industry of course pia kulikuwa na challenges, lakini siwezi nikajutia challenges. Challenges ndo zinakukuza na zinakufanya uende into next steps in life generally na kwenye career yako. Kwa hiyo challenges zilikuwepo, siwezi nikajuta kwa sababu kuna gains nyingi ambazo nimezipata The Industry, na nashukuru sana kwa familia yote ya The Industry na timu yote ya The Industry na Vikenzo wote kwa ujumla wamenisaidia sana, wamechangia vitu vingi sana kwenye mziki wangu. Na hizi tukianza interview nimesema sijaondoka wala kuondolewa The Industry. Make it clear. To make it clear ni kwamba I didn't leave na sijaondolewa, meaning mkataba umeisha. Sawa. Tetesi ambazo ziko in the streets ni nyingi na hizo ni opinions za watu. There's so many things hata mimi watu wanasema kunihusu mimi. Kwa hiyo siwezi nikaongelea opinions za watu wala tetesi ambazo zinatokea mitaani. Umeelewa? Kwa sababu opinions za watu ni tofauti, lakini mimi I'm the one who was in that situation na feedback ni kwamba mkataba umeisha. Kwanza Chemical namheshimu sana, ni mwanamuziki ambaye anafanya rap na actually tumefanya nyimbo na yeye ya Hola Hola. Kwa hiyo naheshimu muziki wake and she's good at what she does, kwa sababu analeta flavor ambayo haipo kwa mtu mwingine, mtu mwingine hawezi kufanya. Umeelewa? Na that's what I believe about wanamuziki wote. Music, you can't copy music. Siamini kama you can copy, kwa sababu music ni chombo cha kujiexpress we mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo kama una copy utajulikana. Utajulikana kabisa hiyo copying. Lakini I believe kwamba wasanii wote wanaleta flavor yao na mi naheshimu wasanii wote kwa ujumla, kwa sababu I am me. Sijawahi kukaa nikataka kufanana na mtu yoyote. I've always been different. I'm always going to be different. Ndio maana opinions za watu hazinitetereshi. Yani they don't matter to me. Yani I'll keep being Rosa Ree. Huyu ndo Rosa Ree. Mnavomuona appearance yangu, this is me. Mnavonisikia kwenye mziki wangu, that is me, kwa sababu mi naamini mziki ni chombo cha kujiexpress wewe ulivyo, unachokipitia. Kwa hiyo that is me straight up, neat, yani no filter. That's Rosa Ree. Mchaga Mchaga ni nyimbo ambayo imezungumzia not Mchaga. Na ni kitu ambacho I don't see why people don't get. Anyway, imezungumzia hustler, mtu ambaye ni mtafutaji. Mchaga Mchaga is just a phrase, ni neno au tamshi ambalo imezungumzia generally people who know how to hustle, people who know wanataka nini kwenye maisha, mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote ili afikie lengo lake la kimaisha. Sio kabila la Mchaga. Unaweza ukamkuta Msukuma, umeelewa, lakini ana tabia za kuhustle, ana tabia za utafutaji, ana tabia ambazo ni mtu ambaye ni go getter. That is what Mchaga Mchaga inamaanisha, sio kabila. Kwanza hatujafanya hiyo nyimbo, hatujakutana ndo tukafanya nyimbo. Hiyo nyimbo tuliifanya online, meaning alipenda nyimbo ya One Time sana, akanipongeza, tukawa na maongezi, tuka decide kufanya remix. I was like, yeah bro, let's do this. Nikawa nimemtumia na mimi biti. Nilivyomtumia biti akarudisha vocal na mimi nikaingiza vocal zangu, umeelewa? Then after a month or two, I think, nikaenda for media tour ndo nikai-release Nairobi. That's when we did the video. Na hapo ndo ambapo tulipokutana kwa mara ya kwanza baada ya kufanya nyimbo. Flavor za mziki kati ya wanamziki ni tofauti. Kwa hiyo mimi sijawahi kusapoti competition wala kufananishwa. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha msanii fulani na msanii fulani. Tunaweza tukawa tunafanya the same thing but we do it differently. Umeelewa? Unaweza ukawa unaenda Kariakoo lakini ukapanda bajaji, mwenzako akapanda daladala. Umeelewa? Kwa hiyo flavor ambazo zinatumika ili kuweza kuwasilisha ile message na kuweza kufikia lengo la kuwa na nyimbo nzuri ni tofauti. Kwa hiyo mimi I don't think anyone else can be Rosa Ree. Yani mimi nikienda nyumbani nilale, no one can create a Rosa Ree ambaye sio mimi. It has to be me for it to be Rosa Ree. Umeelewa? Ndio maana hata nikasema hata Chemical analeta flavor zake. Umeelewa? Ni interview nyingi naenda naambiwa, oh, unafananishwa na Chemical, oh, sijui nini. But Chemical akienda akilala, mimi siwezi nikaweka rasta kichwani nikawa Chemical. It can never happen. Umeelewa? Kwa hiyo yeye analeta ladha yake na mimi naleta ya kwangu ambayo ni tofauti. So let's stick to kwamba we are all different but we all have good things. Nitatoa album zinakuja, na mimi ni mtu ambaye actually silazagi damu. I don't like kukaa umekaa na beat unakiacha kinakuwa kiporo. I don't do that. Kwa hiyo nyimbo ninazo yani nyingi sana. Kwa hiyo I think kwa sababu ni step by step. Hatuwezi tukakurupuka tukafanya vitu bila mpangilio. Kwa hiyo strategy kwa sasa hivi haijafikia na steps sasa hivi hazijafikia kutoa album, lakini ipo siku itafika hiyo step na nitatoa na mtaisikia. Na nategemea kwamba mtaisupport. Yaani mimi kama mtu amenipenda ananipenda nilivyo. Siwezi nikajibadilisha kwa sababu mtu hajapenda. Yaani kama hujanipenda hujanipenda, umenipenda fresh. Kwa hiyo kama umependa huo unapenda na boga lake. I don't believe kwamba you need to change yourself ili upendeke zaidi. You don't need to do that. Yaani utakiwi Ujibadilishe ili uweze kumplease mwanadamu yeyote. Labda kama Mungu umeota Mungu akakwambia you need to change, then you need to. Lakini mwanadamu, bruh, never. It ain't happening. Sifanyi mziki kwa ajili ya kufananishwa au kujifananisha na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikatoa nyimbo afu naogopa ogopa, sijui ngoja nikamsearch mtu fulani kama na yeye ametoa nyimbo aisee na mimi inabidi. Hapana. It's not how it's supposed to be done. I believe kama una kitu kizuri kinajiuza, whether or not katoa nyimbo Obama, katoa nyimbo Jay-Z, you don't have to kukua less confident in your thing kwa sababu ya mtu mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo mimi I do my thing and I move. Sishindani kwa viewers kwa sababu naamini kitu kizuri ni kizuri tu. Kuna nyimbo nyingi ambazo mimi nakutana nazo YouTube, zingine hata hazipo YouTube, ziko kwenye SoundCloud. Unaelewa? Hazina viewers wengi, hazina listeners wengi, lakini ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo uzuri wa nyimbo, uzuri wa kazi haupimwi na viewers au watu wangapi wameweza kuview kwenye social media. There's so many people out there ambao hawana access ya social media, hawana uwezo hata wa kupata social media au wa kuweza kuingia kwenye YouTube, wa kuweza ku download hata kwenye sites zingine. Umeelewa? So I believe kama ni kizuri ni kizuri, na hata yule ambaye hana hiyo access akikisikiliza atasema this is good. Support Rosa Ree, sikiliza my songs, they're all on YouTube. Pia download my new song inaitwa Dow, ipo kwenye sites zote, Mkito, Mdundo, every site you'll get it. Just Google Rosa Ree Dow, utakutana naye. Bless up.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.